Tuna shida moja, huwa tunakuwa wepesi sana wa kuhukumu. We are too fast to judge. Yani tuna spidi mno. Folz amecheza mechi moja tu, si ndio? Dhidi ya Lyon. Kama alikuwa na muda mrefu sana na ile team, maybe wiki mbili. Na kuna wachezaji wengi wameingia kwenye kile kikosi cha Young Africans. Ile Young Africans kutakuwa kuna mabadiliko. Kuna watu wawili wameondoka, very crucial person. Khalid Aucho na Aziz Ki. Ni watu muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga walikuwa. Na wanakuja watu ambao kwanza watachukuliwa na pressure. Aucho, Aziz Ki. Yaani kuna mtu ataka mimi ndo naenda kwa Aziz Ki alifanya hiki na hiki na hiki. Mimi ndo naenda kwa Aucho alifanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo inahitaji ukomavu kwanza wa mchezaji mwenyewe kabla ya mwalimu. Baada ya hapo ndo akishasetwa akiona yes, naweza nikachukua dunia yangu nikaachana na dunia ya Aziz Ki, ataanza kumsikiliza mwalimu ni kitu gani anachokihitaji. Anaweza akawa ni bonge moja la mchezaji lakini akawa hamuelewi mwalimu anachokifanya. Anaweza akawa ni bonge moja la mchezaji lakini akawa haelewani na wachezaji wenzake uwanjani kwa namna yoyote ile. Anaweza akawa na kipaji kikubwa sana, bonge moja la mchezaji, akawa na home fever. Yaani muda wote yuko kwenye kambi ya Young Africans anafanya mazoezi lakini anawaza nyumbani. Hawezi kufanya kitu chochote kile cha maana uwanjani. So tunapaswa kuwapa muda. Kuanzia benchi la ufundi chini ya Folz na wachezaji wapya walioingia kikosi cha Young Africans. Baada ya hapo tutakuwa na la kuzungumza kwamba hapa Folz kuna kitu na hiki na hiki na hiki hajafanya sahihi. Folz kuna hiki na hiki na hiki amefanya sahihi na anapaswa kuimprove hapa na hapa. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuingia kwenye kundi la kusema Folz sio mwalimu mzuri. Siwezi kuingia. Nitakuwa muongo. Siwezi kusema kwenye wachezaji walioingia kwenye kikosi cha Young Africans nani atakuwa mzuri. Siwezi. Nahitaji kwanza kujipa muda niwatazame kwa kina, then nitakuja niseme ni nani ni mzuri kwenye kikosi hichi cha Young Africans kilichosajiliwa msimu huu. Wanaowaona mazoezini wapo wanaosema Doumbia ni bonge moja la mchezaji. Wanaowaona mazoezini wanasema Lassine Kouma bonge moja la mchezaji. Wanaowaona mazoezini wanasema Nzengeli kawa mpya, kazaliwa upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea huko kwenye kambi ya mazoezi ambavyo ni ngumu sisi ambao tulioko mbali kuvifahamu. Tutakapoanza kuwaona consecutively kwenye mchezo wa siku ya kilele cha mwananchi, kwenye mchezo dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii, na ligi kuu itakapokuwa imeanza, na uzuri wa bahati pia tutakuwa tumeenda direct kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tutajua ni nani amepata, ni nani ameipata Yanga na ni nani Yanga imempata. Nani ameipata Yanga ni yule ambaye atakuwa anakuja kuchukua pesa za Yanga then anaondoka bila kufanya chochote kile. Nani Yanga imempata ni yule ambaye atakuja kuisaidia Young Africans. Kwa hiyo tujipe muda, tutaona haya yote. The same way bado unanipeleka kwenye kubashiri. Unajua what was being done by Sheria Ngowi kwa bonge la kitu. Yaani akili kwa kubwa sana kwa Sheria Ngowi. Sasa hiki ambacho kinachoenda kutokea ambacho anakifanya Young Africans, maana yake ni kwamba wanahitaji muda zaidi wa kuendelea kuprove kwamba wamekuwa wakifanya vitu vizuri. Sasa ni nini kitaenda kutokea? Hebu tujipe muda tuone ni kitu gani ambacho Young Africans watakuja nacho kwenye eneo la jezi. Unless otherwise, nadhani tujipe muda tuone jezi zitakuwa za aina gani. Lakini kusema wameshuka kwenye ubora hizi jezi za mazoezi, sawa, wanaweza kuwa wameshuka, lakini sio kwa jezi zote za mazoezi. Kuna chapa moja tu ambayo waliwahi kuitoa ikatumika mazoezini kipindi hicho Saido alikuwa bado anacheza Young Africans. Ilikuwa bonge moja ya jezi ile ya mazoezi, ilikuwa ina unjano, yani ina unjano wa aina yake. So I think tujipe muda tuone ni kitu gani ambacho watakuwa wamekileta baada ya Sheria Ngowi kuwa ameondoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Huyu kocha wa Yanga anaweza kwenda kutengeneza.
I know, yani ni ngumu kusema kocha wa Young mazoezini anafanya kitu gani. Bahati mbaya hatupati access ya kuwaona hawa watu. So inakuwa ni ngumu sana kumzungumzia mtu in the positive way kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kuwa amekifanya. Sasa cha msingi cha kufanya, tusubiri muda, tukiona ligi kuu Tanzania bara imeanza, performance ya Young Africans, endurance ya wachezaji wa Young Africans, hichi ndio kitu ambacho kitaweza kutuelekeza kwamba huyu anaitrend ana kitu cha maana anachokifanya au ametrend kwa zile glasses alizovaa.